Pili ni swala la elimu. Unaweza ukazungukwa na fursa nzuri, ukawa na kila kitu, lakini kwa sababu una elimu na umejenga mazoea, matokeo yake ukawa nakula chakula cha aina moja, na ndio chanzo cha kujenga utapiamlo kwa watoto. Mtu ana uwezo wa kuwa na mboga mboga, ana uwezo wa kuwa na kuku, ana uwezo wa kuwa na maziwa, ana uwezo wa kuwa na mayai, ana uwezo wa kuwa na matunda, lakini chakula kilicholiwa jana mtoto kama ni ubwabwa ni nini umelala, asubuhi anachemshiwa chai anakula tena. Inafika mchana anatengeneza ugali anakula tena, usiku anarudia kwenye wali. Kwa hiyo obvious, katika mazingira ya kawaida ni ngumu sana kuwa na utangamano katika swala zima la lishe. Kwa hiyo tuna wajibu kwenye swala la elimu, na niwasihi tuengage na kwenye sekta ya elimu, ili walimu katika masomo yao wanayofundisha wanaweza kuwa na vipindi hata vya ziada, hata kama tunavyoweza kuweka kipindi kwa ajili ya dini, tunavyoweza kuweka vipindi kwa ajili ya mazoezi na michezo, tuna uwezo pia mashuleni kuwa na vipindi mahususi kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu juu ya lishe bora. Tukifanya hivyo, performance ya watoto wetu kwenye sekta ya elimu, performance ya watoto wetu kwenye uelewa, performance ya watoto wetu kwenye afya, performance ya watoto wetu katika kuaddress changamoto za kiafya na magonjwa, tutaimprove kwa kiwango kikubwa. Na tukiimprove kwa upande huo, matumizi na fedha nyingi zilizokwenda kwenye sekta ya afya tutaweza kuipunguza kwa kiwango.